Bwana ya mama yako ni nani kwako?
Lakini huyo ni mwenye amemzaa.
Ni baba.
Sasa ni nini na force?
Hujaniza.
Na force nini?
Wewe ndio umezaa huyu?
Hujaniza.
Baba ni baba, hata awe wa kambo, bado
Mimi si ndugu yako.
Ni baba.
ni baba.
Baba si baba.
Wewe una akili hata huwezi itwa baba.
Bwanake mamako ni baba.
Baba ni
Kweli?
Hawezi.
baba, huwezi ukabadilisha.
Hakuna.
Mamako ashasema.
Na mapenzi hayachagui mzee wala kijana.
Umeyasikia?
Bora umetulizwa. Na hapa nimetulia.
Nami nimetulia pia
Oh, hapo umetulia.
Nimetulia.
Uko fiti hapa.
Yes.
kabisa.
Oh.
Tuko fresh
Sasa inafaa wa respect hiyo.
Umemeza Wanani ya respect hiyo?
Wao wa respect, waache kusema kwa ati nimekosa heshima.
wote.
Nimekosa heshima aje? Ni huyu na nimetulia.
Ndio uliamua mlete.
Ndio.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kinywa tunafanya guys. Masogo unajua mnakumbuka ile siku daktari alipea mama Eric siku moja akamwambia arudishe hizo vitu ama alete mtu mwenye ako nayo. Unaelewa? Yeah, so leo nimeona mkuja na huyu hapa hivi, so na mimi nikaita Lily, alafu nikaita pia kijana yako anaitwa Eric. Unaelewa? Yeah, so unajua lazima akuje pia tujue huyu ni nani uko naye. Huyu ni kama shahidi wetu sasa. Sawa? Kwaje bro?
Niko fiti, nimetulia tu. Yeah.
Kwaje?
Niko salama.
Kwaje?
Njoo nashangaa venye uko salama. Yaani uko salama na unaumiza wengine. Kweli kabisa. Mimi nimechoka, siko salama. Hawa watu wamenitusi, wamenikejeli, wameniita kero, wamenifrustrate, wameniembarrass, wameembarrass maya wangu. Nimechoka. Nataka tu pesa zangu, hiyo ndio nataka. Nimechoka kabisa.
Sijali, mambo itakuwa sawa. Bro kwaje?
Disappointed much lakini acha tusemezane tuone.
Haya basi, hiyo ni poa. So unajua ile siku tunakwambia daktari alisema eti watu wataanza kujitokeza mmoja mmoja, si ndio? Yeah, so bro kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Jackson.
Unaitwa Jackson.
Yeah. This is my wife.
Huyu ni bibi yako?
Yeah, huyu ni bibi yangu.
Huyu ndio bwana ya mama yako, eh?
Kwani hamuamini?
Yaani
Ndio anasema nimuite baba. Nimemshinda miaka, namuitaje baba?
Helen hata huwezi jiheshimu.
Bro.
Tunaambiana nini na huyu?
Huyu kijana mdogo hivi huwezi jiheshimu. Usi ni mdogo hata kushinda watoto wako.
Nani amesema nimekosa heshima?
Kwa hivyo sa mumegang up munichambue, si ndio?
Nashangaa.
Ni kweli tu, wewe ni mtoto bado bana.
Mumeamua mutatumaliza, si ndio?
Hey, hawawezi.
Huyu ni bwana yako?
Ni bwanangu.
Bro, hiyo mission yenyu isha fail. Mission yenyu isha fail.
Sasa huyu mtoto mdogo ndio mtu unaita mzee na unataka wao wamheshimu surely.
Huyu namuitaje baba? Nini tunaweza kaa chini naye tuambiane?
Bro, sasa mi na wewe. Mimi na wewe.
Mimi na wewe nini? Mimi na wewe hatuwezi
Cheki, tuangalie fiti, tuangalie fiti. Angalia vile unafikiria na vile nafikiria.
kitu yote kitu umenishindia tu ni urefu bro. Hakuna kitu umenishindia.
Bro, acha nikwambie, wewe nakushinda kila kitu.
Ah, wewe ishia wewe. Unaniambia nini wewe?
Height, akili hadi iko juu manze.
Ah, usiniambie wewe.
Hatu reason kimoja.
Ah, usiniambie, unaniambia nini wewe?
Hatuwezi reason kimoja na wewe. Hiyo ni kitu moja unafaa kujua.
Sasa mtu mwenye anabishana na mtoto wake ni mtu mwenye anaweza heshimiwa?
Huyu tutabishana, si anaona na kifua, ha?
Jiulize.
Ana kifua, niko na height.
Unaambiana nini na wewe hata?
Sasa tutadu
So wewe mumezaa na huyu?
huyu. Okay, ingawa tujazaa but tuna watoto ambaye ni huyu mmoja wao. Unacheki vile ana behave, amekata kubali.
Huyu ndio mkubwa ama?
Huyu ndo kijana mkubwa, alafu kuna brother yake mdogo ambaye ni bwana huyu. Sasa mbona ukakuja na huyu na si bwanako we pia?
Oh, so unajua huyu?
Umeniona nikikuja na yeye? We usiongeongee hapa na hata
Pia
Sasa mbona ukuja
una heshima.
tulia hapo uambiwe mbona uko hapa.
na yeye? Ama sasa utakuachana yule uchukue huyu?
Ndio nashangaa.
Unasikia venye anaanza kuongea?
Unaona kifua, unaona kijana barobaro, eh?
Hey.
Sikiza,
Mambo, eh?
Hey.
hautaniongelesha venye unataka. Umesikia? Mimi niko hapa juu nataka pesa zangu.
Sasa Kitu inakudanganya huyu atakutosheleza kuliko ule, si ndio?
Ndio kweli hauna akili. Ulikuwa unajifanya uko na akili.
Tulia dada, tulia, tulia, tutakuonyesha haya mambo.
Hizo ni vitu gani unaongea?
Tushapitia.
Wewe unaongea kama mtu mwenye ako na akili.
Ukiona na mweza huyu, ukiona na mweza huyu, mi si mchezo. Njoo uniulize, ndakueleza, achana huyu.
Kweli
Hakuna kitu anajua. Na mtakaa naye, umesikia?
Huyu si bwana yake.
Si ndio sasa naona anawacha bwana yake, sasa anachukua kijana wangu mkubwa ambaye hata mimi mwenyewe nimeshindwa kumuelekeza.
Unajuaje? Unajuaje?
Huyu mtu ana akili. Ana akili kabisa.
So huyu ndiye anakuforcingi umuite baba.
Bro, si force.
Na mnamuitaje baba? Sikia reasoning yake.
Hakuna kitu ya kuforce, hakuna kitu ya kuforce.
Sikia vitu anaongea.
Sikia reasoning yake.
Sikia vitu anaongea.
Wewe, bwana ya mama yako ni nani kwako?
Lakini huyo ni mwenye amemzaa.
ni baba.
Sasa ni nini na force?
Hujaniza.
Na force nini?
Wewe ndio umezaa huyu?
Hujaniza.
Baba ni baba, hata awe wa kambo, bado
Mimi si ndugu yako.
Ni baba.
ni baba.
Baba si baba.
Wewe una akili hata huwezi itwa baba.
Bwanake mamako ni baba.
Baba ni
Kweli?
Hawezi.
baba, huwezi ukabadilisha.
Hakuna.
Mamako ashasema.
Na mapenzi hayachagui mzee wala kijana.
Umeyasikia?
Bora umetulizwa. Na hapa nimetulia.
Nami nimetulia pia
Oh, hapo umetulia.
Nimetulia.
Uko fiti hapa.
Yes.
kabisa.
Oh.
Tuko fresh
Sasa inafaa wa respect hiyo.
Umemeza Wanani ya respect hiyo?
Wao wa respect, waache kusema kwa ati nimekosa heshima.
wote.
Nimekosa heshima aje? Ni huyu na nimetulia.
Ndio uliamua mlete.
Ndio.
Yeah. Naona kazi ya daktari imeanza kufanya kazi. Sasa tufanye hivi bro.
Umesema huyu ni bibi yako, si ndio?
Yeah. Huyu ni wife wangu. Yeah.
Umesema huyu ni nani?
Huyu ni mke wa kijana wangu mdogo.
Oh.
Yeah.
Oh. Sawa basi poa. So unajua kenye inaendelea? Unajua walikosana na huyu kijana yako basi mwenye unasema.
Niambie. Okay, walikosana juu ya nini? Nini liwakosanisha?
So wewe hujui.
Sasa kukosana na ule inafanya kona huyu sasa.
We umeniona nikiwa na huyu. Mbona huyu mtu wako anaongea vitu?
Na mbona mmekuja naye? Mbona ukuja na bwanako basi?
Mimi nimekuja peke yangu hapa juu nimeitwa.
Haya, bwanake uko wapi?
Bro, kuna kitu tunachunguza ndio maana umeletwa hapa leo.
Haya, nyie endeleeni kuchunguza. Nyinyi ma CID, si ndio?
Eh?
Haya, endeleeni na uchunguzi.
Unasikia venye anaongea na kiburi. Ni nini?
Nyie endeleeni na uchunguzi.
Unarukaruka tu kwa maneno yenye hata hujui.
Hiyo kitu mnatafuta mtapata. Nitawapa.
Hata hujui mbona uko hapa bro.
Kila ambacho mnatafuta nitawapa.
So unyamaze usikie mbona uko hapa.
Sawa, zungumza basi.
Unarukaruka tu kwa maneno.
Haya, ni wakati wako, zungumza. Sema. Nieleze, ni nini unataka kunieleza?
Haya, sawa. Sawa. So kuna nyumba mnaendelea kujenga na huyu bibi yako basi.
Kuna nyumba tunajenga na bibi yangu na tukimaliza tu hivi tunapanga hata kuhama twende tukaishi huko. Na wawili wakipenda waje.
Yaani nyinyi mtaenda tu. Yaani hao wataenda tu.
Hiyo shamba mnajenga nyumba ni ya ushago ama ni yenye mlinunua na huyu?
Hii ni ploti tulinunua mahali Unajua ya ushago iko tu pia, lakini yetu pia wawili pia lazima.
Hapa Nairobi.
Unajua ukishaamua kukaa na mtu lazima pia mpange maisha yenu. Unacheki? So tunajaribu kujipanga panga, tulete vitu together juu unajua kuna mali kama mwanaume upate vitu zinaendelea fulani, sasa una take charge, unacheki? So hiyo ndo kitu najaribu kucheki na cheki alafu tujisort kama familia.
Oh. Aya, ni hivyo.
Ni hivyo.
Hujamwambia mambo inaendelea? Hukumuelezea?
Kuna kitu sijui.
Ama umenyamaza tu?
Nilitaka mmueleze nyinyi.
Oh, ndio maana umemleta. Oh.
Ndio.
Sawa. So bro, kuna mambo inaendelea hapa hivi na huyu walikosana na bwana yake na from there kuna mambo tulipata wewe unadanganya huyu afanye. Na hiyo mambo ni mbaya.
Bro, nadanganyaje mke wangu? Vipi ndaanzaje?
Si unajua bwana huyu alipass kitambo.
Hiyo si shida.
Sasa mimi nakuuliza.
Asiyekuwepo lake alipo.
Usikie venye anaongea.
Ukitoka mtu ana take in.
Huyu ni mtu ana reason kweli.
Mimi nimekuuliza swali. Unajua bwana yake alipass, ndio?
Okay, kujua si shida. Kitu iko ni saini wangu. Kwa hivyo tuzungumzie mimi naye.
My dear, mjibu tu. Unajua kama alipita.
Basi najua, ndio maana niko hapa.
Ndio maana uko hapa. Oh. Sawa. Unafanya kazi?
Mi napiga shughuli hapa kule hapa pale. Si unajua hii Nairobi wewe unaweza ishi bila kitu ya kufanya.
Asikudanganye. Asikudanganye. Hakuna kazi anafanya.
Kijana tulia.
Ni ukweli una kazi.
Sasa juu unaniona hapa mtaa, unaniona mtaa, unaona ni kama
Kazi kwa nyumba tu na kupikiwa na kuleta chakula na mama kwa kitanda.
Sasa, si Nairobi ni akili. Umekaa kwa nyumba masimu tu, masimu tu, na vitu zinaendelea.
Si hiyo ndio kitu mnafanyanga, mama, si hiyo ndio kitu mnafanyaga.
Unataka kutumia kifua wewe.
Gani? Watu wanafanya kazi hata online. Kwani lazima mtu awe anatoka kila siku ndio ujue anafanya kazi?
Nimechoka, sitaki kusikiza vitu za huyu mtu.
Nyi bado mko ile generation niliona kitambo ile lazima utumie kifua. Kumbe ndo maana una kifua kikubwa hivi. Bro, umepotea. Mwanaume si kifua.
Mwanaume ni nini?
Akili mtu wangu. Akili.
Uko nayo.
Akili.
Ningekuwa na akili ungetafuta mama mzee kushinda.
Sasa singekuwa na akili ningekuwa nateseka kaa wewe.
Kwani unateseka?
Na hiyo maisha yako utaishi bro hivyo tu usipofungua akili. Hivyo tu.
Ni kutafuta mama.
Hivyo vile uko ndo utaishi.
Nitafunga akili kutafuta mama.
Nairobi ni akili buda.
Unajua wewe unaongelea ongelea akili na
So tufanye hivi bro, wacha nikuulize kenye imekuleta hapa basi.
Wewe hata sijui nitakwambia Ni.
Sawa. Yes. So iko hivi. Hiyo pesa yenye mnajengea hiyo nyumba na hiyo shamba mahali mlinunua, hiyo pesa ni yenu ama ulitoa wapi? Ndio nataka nijue kutoka hapo.
Okay, hiyo keja unaona mama alikuwa na do yake kidogo. Mi pia na hizi vibarua zangu za hapa kule. Hii ujanja yangu ya Nairobi. Sasa mi sasa naendeleza ujenzi. Kitu kaa hiyo.
Hebu sema ukweli, amekuuliza hiyo pesa ilikuwa ya nani?
Nimesema pesa ni yetu wawili. Mume na mke wake.
Mbona mnadanganya?
Nani anaweka pesa?
Ni yeye.
Oh, yeye ndio anaweka.
Kwa account ndio.
Bro, wewe ndio unaweka pesa kwa account.
Mi ndo naweka pesa cause obviously mwanaume lazima take charge kwake.
Haya.
Yeah.
Haya, kuna vitu zingine zenye wanafanya zenye ni mbaya. Hiyo pesa yenye huyu akona alikuwa nayo alikuwa anakopea ilikuwa ya huyu. Sawa, huyu alikuwa anapea bwana yake alafu bwana yake anatumia mama yake sasa mwenye ni huyu. Alafu na yeye anakupea. So hiyo pesa ndio mlinunua hiyo shamba, alafu na hiyo pesa ndio bado mnaendelea kujenga na hiyo shamba yenye. Yaani hiyo nyumba yenye mnaendelea kujenga.
Wacha nikuulize. Umesema alikuwa anampa bwanake.
Alafu bwana yake
Sasa huyo bwana wake ambaye alikuwa anampea ni mtoto wa huyu, si ndio? Na alimpea vipi? Alimuonyesha bunduki akampa.
Kuna kitu yenye wewe ulipanga ndio maana hiyo mambo ika happen hivyo.
Hapana, sasa mimi nilikujaje kati yake na bwanake?
Alikuwa anampea juu alikuwa anampenda bro.
Mbona unaongea hivyo?
Kwa hivyo ni mapenzi, alitumia mapenzi vibaya.
Na hata wewe unajua hiyo pesa ilikuwa yangu, acha kuongea hivyo.
Na unajua yeye anaona kuna makosa ati venye dem alikuwa anamtumia pesa.
Hey.
Huyu alipewa pesa na mtoto wake.
Pesa ya nani?
Sasa atakataa pesa ambayo
Ehe.
Pesa ni ya nani? Mbona unajifanya sisi mnasema ni pesa yenu?
amepewa na mtoto wake? Ni mtoto wake.
So na wewe ndio mastermind ya hiyo story yote. Juu ulimwambia atafute wasichana watano. Sawa? Alafu mkitafuta hao wasichana watano, mpelekee huyu kijana mkubwa alale na wao.
Mimi.
Alafu hizo mbegu wao wasichana wote wakipata watoto mpeleke sijui ni kanisa gani nini, mpewe pesa. Ni ukweli ama ni uongo?
Hebu wasikie.
Bro, sasa hizo ni gani?
Mimi nimekuuliza hivyo.
Hizo ni gani? Hizo ni gani mmeanza? Hata ukisikiza kuna ukweli wa kitu unasema.
Unajua wewe ni mkora.
Huyu jamaa atakubali.
Huyu mtu ni mkora.
Unaona huyu jamaa?
Huyu mtu ni mkora sana.
Huyu jamaa na madhe tabia same.
Sasa hizo ni gani
Sikia.
Wote waongo.
bro?
Tabia same.
Unajua wewe ni mkora. Pesa zangu umekataa. Ndio hii tena mambo ambayo daktari alisema vitu yenye ni ukweli.
Ulinipa? Wewe ulinipa?
Ajabu ndio hiyo.
Hata tangu ende mahali
Eh?
Ndio bro.
ambapo ulienda tumewai zungumza,
Eh.
Pesa tumesikia wewe ndio
tushaibonga.
Eh.
Ha?
unamaanisha hiyo do, sawa?
Eh.
Na wewe ndio uliambia bibi yako huyu mwenye unasema ni sikiza.
Mimi hata wewe unamsikizanga tu, unamsikianga tu.
Sikiza, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hatujaibonga, hatujaibonga. So asiseme niko na do zake, asiseme niko nazo do zake.
Unanisikiza ukitumia pesa zangu, si ndio? Unanisikiza ukitumia pesa zangu.
Do zako natoa wapi? Natoa wapi do zako?
Si usikize bro basi. Si huyu ndiye
Mi pia ni hustler kivyangu bro.
Unani hustle. Sasa unani hustle mimi.
Mi ni hustler.
Mnani hustle mimi na pesa zangu.
Anafanya hustle zake, kwani ni wewe ndio hustle?
Hizo ndo hustle. Hustle zake ni mimi.
Ah ah.
We basi,
Ha.
ndio nakuuliza bro. Kuna deal ulifanya kama hiyo?
Azi, mi sijui kitu kaa hiyo.
Uliambia huyu atafute wasichana.
Zi, sijui kitu kaa hiyo bro.
Alafu hao wasichana mlikuwa mnawatumia do, then ndio mulete huyu jamaa lale na wao. Wakitoa hizo mimba watatoa ndio mpate pesa nyinyi.
Sasa wacha tu nikuulize, wacha nikuulize.
Ni ukweli?
Huu boy hatujaisikizana tangu nianze kubonga na mamake.
Kweli.
Ndio maana mlikuwa mnataka kumtumia.
Huu boy hajai nisikiza, unacheki? Sasa ni deal gani naweza jenga na mamake na yeye?
Tulisikia kuna kanisa huko ndani yenye ni mbaya uli advise huyu.
Ah.
Sasa sikia tena penye mmeendea.
Hey, hey.
Maombi si ni maombi bora Mungu.
Hey.
Yaani hizo vitu mbaya mbaya tu hizo za cult nini vitu kama hizo.
Maombi ni maombi bro.
Ndio.
Kama nyi mnaona cult kwengine, si tunajua God ni mo. Na siku zote God ni mmoja.
Helen.
Wajua hii story yote inatoka wapi?
Sielewi.
Mimi nilikuwa tumepanga ile tu vile tuliongea na ninio na baba Maya kuwa tutafute wasichana, huyu aoe aendeleze legacy ya babake. Unaona? Sasa tena imegeuka hati sijui kanisa mbaya, sijui nini. Mimi tena washangaa ni nini hizi wanatuambia?
Helen.
Sasa simseme ukweli.
Ni nini hizi?
Simseme ukweli.
Sasa bro,
Helen, hebu acha kuropokwa.
Ah.
Sema ukweli, ongea ukweli.
unajengewa na unabomoa
Ndio unaropokwa.
Nyinyi
mwenyewe, si ndio?
Eh?
niliwaambia mnitafutie bibi.
Mamako anakutetea, anakutetea
Ngoja, niliwaambia mtafutie mabibi.
Nashangaa.
anavyoweza, alafu
Eh.
Niliwaambia mtafutie mabibi.
Sisi tunakutengenezea.
Niliwaambia.
Aliwaambia mumtengeneze.
niliwaambia vizuri huyu kijana hawezi fikiria venye nafikiria.
Bro, sema kenye unaendeleza na huyu.
Hatuwezi reason na huyu boy, unacheki? Ni kijana wangu lakini hatuwezi reason, unacheki?
Anashinda unasema ni kijana
Eh?
Anajifanya anajua
yako.
Eh?
sana.
Ni boys wangu, unaona hatuwezi sikizana, that's why hata inisikiza at any given point.
Unajua, sikizeni. Cheki we kijana, mnipe pesa yangu, nimechoka.
Hatumeniita kijana?
Kijana, sikiza. Helen, wewe na huyu kijana
Huyu ni babu yake Maya. Wacha kumuita kijana.
Mwambie, umesikia?
Babu yake Maya.
hawezi kuwa babu ya Maya.
Ha?
Hata akili ana. Wewe na huyu kijana wenu, nataka pesa zangu. Mnipe pesa zangu juu nimechoka.
Pesa gani? Pesa gani?
Bro.
Nimechoka kuwasikiza.
Pesa gani?
Bro.
Mnipe pesa zangu.
Jack,
Nani ana
Hamtufanyi haki.
Jack, Jack.
nani ana
Niite Jack, misi bro. Sawa.
Jack. Nasikia wewe ndio una manage hizo account za hiyo pesa yote, wewe ndio una manage, si ndio?
Sasa bro, kwako, who's the head of a family?
Hiyo pesa yote ilikuwa inatoka hapa, hiyo pesa ni ya huyu.
Amani.
Sasa huyu msichana anataka pesa yake.
Z.
Unaweza mrudisha hiyo do?
Alitupea do.
Eh? Si alipea bibi yako akakupea.
Ameinsist alitupea do.
Si wewe umesema huyu ndiye ana manage account, si ndio?
Yeye ndo ana manage account. Na sio yeye alinipatia mimi pesa.
Muulize bibi yangu kama alipewa.
Sio yeye alinipatia mimi pesa, ni mtoto wangu ndo alinitumia mimi pesa.
Mara sasa hiyo pesa sio yake, ni ya huyu.
Ni yangu. Si ulisikia akisema tarudisha, taregesha.
Sasa tutajuaje?
Ha.
Tutajuaje?
Aya, mahali mmejenga nyumba, mlinunua hiyo shamba, si ndio?
Ne.
Tulinunua, tukajenga.
Hiyo pesa ilitoka wapi?
Si nimekuambia bro, mimi hii Nairobi situmii kifua kau kijana wangu mdogo, unacheki?
Ah, bro.
Situmii kifua. Akili manze.
Nani ako na kila kitu yako? Nani ameweka mpaka document zako?
Ni yeye.
Yeye ndiye ameweka.
Eh. Yeah.
Ndio maana umemleta, si ndio?
Nimemwamini, nimemleta ndio. Nimemwamini yeye ndo ana kila kitu. Eh.
Oh. So bro, kuna hiyo ndio iko kwa account. Hiyo yenye huyu alikupea. Unaweza toa transfer upe huyu dem.
Sana mpea kaa nani?
Ni yake.
Kama mwenye pesa, kama mwenye pesa.
Wewe kwanza kuna do ulinipea, tuanzie hapo. Ama kuna pesa ulinipea?
Aya,
Kuna do, hakuna do hata shilingi.
rudishia bibi yako basi amtumie. Aya, rudishia bibi yako basi amtumie.
Sasa mbona niregeshe?
Yeye akikuwa nayo ni yetu sote, mbona niregeshe?
Si ndio urudishie huyu?
Sasa pesa yenye si yenu inakuwaje yenu?
Alafu
Si mnirudishie pesa zangu.
Bro.
Simseme tu kweli, kama do iko tulikuwa tumeagree,
Eh?
Buda, we tulia, we tulia.
do iko, do natumia do ngoja kwanza usikie venye hainihusu aje na inanihusu.
Unajua kwanza uko hapa na hata ikuhusu. Ni nini nakuhusu? Ni nini nakuhusu? We unajengewa maisha unabomoa.
Sikiza buda.
Sasa we ni mtu aina gani?
Buda, tulikuwa tumeagree.
Nashangaa.
Madhako ameamua kufanya any other thing, ukuwe tu mse mfiti.
Seriously.
Buda, vile tumeagree ilikuwa kama hapa Maya apate do yake, Maya anadai do zake.
Alafu sasa unaona juu na kifua, unaona ushafika, si ndio? Unacheki ushafika.
Umpatie do zake. Hiyo ndio kitu tunataka.
Ha? Hata mambo za familia zinajaribu kutengenezwa, lakini we ni nani?
Sasa wewe unamtengenezea maisha, wewe alikwambia mtengenezee bro.
Bro, huu ni kijanangu mdogo.
Lakini sikukwambia utengeneze maisha buda.
Asipo succeed ni si tutaibika.
Sasa kama
Unacheki?
Ai.
maisha yako inatengenezwa na pesa yangu ndo mtamtengenezea yeye maisha.
Kijana wetu akiteseka,
Unaniambia nini huyu?
Hatuwezi kufurahi.
kwa hivyo akiteseka si wenyewe hatuna amani.
Sasa wewe
Unacheki?
Ni kweli.
umefanya nini uko na hiyo pesa mingi ama unangojea nini basi ndio tujue?
Bro, mi na madeals napiga hii Nairobi hata siwezi sema, but we tulia. Kuna time inakam. Unajua success, ukiangalia wase most wenye wame succeed, hakuna mse anapostingi success yake. Ukiona ule mse anapost, hapo kuna maswali.
Kabisa.
Mtu anaongea.
So success hujiongelelea.
So kuna vitu nangoja kubwa.
Kabisa.
Wase wanacheki.
Kuna deal mmefanya kubwa.
Kuna vitu bigi zinakam.
Hizo za kutafuta wasichana.
Within 2 months. Within 2 months utaona tofauti.
Hizo za kutafuta wasichana mpe huyo alale na wao.
Na nasaidia hadi huyu kijana wangu na hiyo kiburi yake.
Mnisaidie na nini? Mimi sitaki kitu ya kusaidia na mnafanya
Kwa mtumia vibaya.
Ndakujengea, hata wewe ndakujengea.
ukorofi. Mnafanya uwizi hapa,
Nikimaliza ile kijana
Unamjengea na wewe nyumba yenu
mnafanya uwizi hapa.
ndakujengea hadi wewe.
inajengwa na pesa yangu. Wewe ni pesa yangu inawasaidia.
Pesa yako ilitoka wapi wewe? Wewe umetukaza pesa pesa. Kwani wewe ni nani? Wewe una print
Tufanye hivi bro.
Hey.
pesa?
Tufanye hivi.
Hey.
Kuna pesa imechorwa picha yako hapo?
Madhe, mam, tulikuwa tumeagree aje?
Nashangaa.
Si ilikuwa kuja aseme ukweli na pesa irudishwe kwa Maya.
Kuhusu nini? Na si ndio yeye amesema ukweli?
Mbona anakataa kurudisha pesa basi?
Aregeshe pesa kwa nani?
Si kwa Maya.
Kwa nini?
Si mnirudishie mimi.
Kwa nini?
Si ni pesa zake mlikuwa mnamuibia?
Si pesa zake.
Hiyo pesa mlinunua shamba bro ni ya huyu.
Buda.
Wewe hakuna kazi unafanya.
Buda. Kila kitu tumefanya ni do yangu na my wife.
Wewe ndio una manage account.
Hakuna mse mwingine tumeinvolve.
Sisi unajua tunafuata mwenye ako nazo. Wewe ndio uko na documents na wewe ndio uko na pesa kwa account.
Okay, sasa mkamna gava basi. Tuone vile itakuwa.
Kijana uko na kiburi, uko na kiburi na una pesa.
Huh? Mkamna gava.
Uko na kiburi.
Mtakujaje hapa?
So tufanye aje bro?
Mtakujaje?
Tufanye aje? Hakuna kitu nataka kurudisha.
Mi hata nashindwa ndawasaidiaje. Lakini unless wife wangu ataongea, mi ndamsikia.
Hebu mwambie. Mwambie.
Tunaregesha kitu kweli? Hakuna.
Hizo documents ziko wapi zenye anasema?
Hamna.
Na hiyo pesa.
Na pesa zangu.
Pesa zako sijui, documents unauliza sijui pia, lakini vitu zetu ako nazo.
Ama muende muuze, fanya hivi, fanya hivi.
They are very safe in his hands.
Aya, tufanye hivi. Kuna pesa mlinunua nayo shamba, si ndio?
Ndio.
Hiyo title deed mko nayo?
Yeah, iko.
Yeah?
Si uko nayo?
Iko.
Muende muuze hiyo shamba mlete pesa mpe huyu ama mlete hiyo title deed hiyo shamba.
Okay, unasema tuuze shamba. Alafu ile nyumba?
Nyumba sasa si bado hiyo ataamua kama atabomoa. Alafu na hiyo pesa kwa account mrudishie.
Okay, fanyeni hivi. Tuelewane. Ile nyumba nimejenga na do zangu.
Usiite pesa zako do zangu.
Si zako.
Ile nyumba nimejenga na do zangu.
Ni pesa zangu na wazazi wangu.
Bro, si huyu jamaa fanyangi kazi. Si
Kwa hivyo nyi kama
Huyu
wewe unamjua?
mnachukua hiyo ploti mwende nayo, keja ibaki tu yangu.
jamaa kazi ni kwa nyumba na kulishwa tu na mkoro. Hakuna kitu anafanya. Ni kukaa tu kwa nyumba na kulishwa tu. Hakuna kazi anafanya.
Hakuna kazi anafanya.
Hakuna kazi anafanya.
We ni hater buda, we ni
Kwani wewe uko naye kila saa?
Hakuna cha uheta, ni ukweli.
hater. We ni hater walai.
Hakuna cha uheta.
Yaani hadi mimi najaribu kukuokolea, yani
Ni ukweli. Yaani anakulea kushinda.
Nashangaa.
Yaani anakulea kama mtoto wake.
nakusaidia kijana, usifure kifua pekee, ufure
Hey.
Tushinda sisi watoto wake.
mifuko alafu unadai sasa, si ndio?
Wewe ndio umefura mifuko? Nipe pesa zangu we kijana. Nataka pesa zangu.
Cheki, we the next time utasikia umepanua mdomo hapo.
Hey.
Bare ndakuwai, hata utaamini.
Una kijana. Very unreasonable.
Hautaamini. Sasa unaona nimetulia unabonga bonga hapa ovyo ovyo, si ndio?
Munipe pesa zangu.
Bro, wacha story mingi.
Ha? Bare moja ndakuwai.
Hakuna kitu tunaweza fanya buda.
Najua utanyamaza.
Hakuna kitu tunaweza fanya.
Unaona hiyo kifua?
Hakuna kitu tunaweza fanya.
Hata itakusaidia na utaamini.
Hakuna kitu tunaweza fanya.
Wewe si umejileta hapa juu daktari alifanya kazi akasema watu wataanza kujitokeza.
Bro,
Tufanye hivi bro. Tufanye hivi basi. Hiyo shamba uko na hiyo title deed.
niko nayo. Yeah.
Unaweza pea huyo. Alafu hiyo nyumba iko hapo, yeye ndiye ataamua kama atabomoa.
Sasa unampatia aje?
Ama muuze hiyo shamba mpe huyo pesa yake. Ama hiyo pesa iko kwa account mtumie hapa saa hizi. Tumalizane na nyinyi.
Hai.
Bro, mi kitu naweza fanya. Okay, ploti naweza wapea, naweza onea huruma niwapee. Juu sasa kijana sha gang up na huyu msichana na sasa ni wife alinipea na mi sasa siwezi jua hiyo do ilitoka wapi. Unacheki? Lakini ni wife ndo alileta hiyo do tulibuy nayo ploti.
Hivyo.
So na pia hapo jue bado sioni kama itawako, zinaona itaharibu relationship kati yangu na wife wangu.
Yeye ndiye amekuleta hapa, amesema uko na kila kitu. So, hebu tuambie kitu nataka kutupea saa hizi. Tuanzie hapo.
Okay. Kitu ndadu, ile ploti ni bigi.
So kitu tutafanya, tutaigawa, tutaifence. Hapo penye kuna keja, tutafence, alafu hiyo part itabaki watajisort. Hiyo part itabaki mimi ndajisort. Tukielewana fiti. Na kama wakataki basi watakula kiburi.
Na title deed iko wapi?
Title deed iko.
Nani ako nayo?
Ni yeye ndio yuko nayo.
Iko wapi?
Nimeiweka mahali.
Nani ako nayo?
Unataka kujua hadi mwenye ako nayo ama unataka kujua iko?
Na venye ni mkora, hata swali hawezi jibu. Hata swali huwezi jibu.
Utaenda ule
Si mlikuwa mnataka kujua kama iko na nimesema iko.
Hiyo shamba, si hiyo pesa mlinunua nao ni yeye alikupea. Na hiyo pesa ni ya huyu, si ndio? Mulete title deed ama muende muuze hiyo shamba, mulete hiyo pesa. So unachagua gani?
Okay. Vile tumesema tunaenda kuigawa.
Hataki kugawana.
Unagawana nani? Hakuna kitu nagawana na wewe.
Sasa hiyo nyumba tutapeleka wapi?
Nani ako na title deed?
Hiyo nyumba ni yangu, pesa ni yangu. Hakuna kitu nagawana na wewe.
Okay. Kuna demu wangu wa kitambo ako na hiyo title deed.
Eh?
Yeah.
Ati?
So hayuko kwa nyumba.
Ati wasemaje tena?
Eh?
Tulia, nda explain.
Ati nimuite baba eh?
Eh?
Nda explain.
Nimuite baba.
Relax.
Wewe si ndio title deed?
Huyo ni ex, nda explain. Wacha tu story mob.
Sasa ilifikaje huko kwa ex?
Mlikuwa mnataka kujua penye nini iko na nimesema. See, that's what you wanted.
So ex wako ni nani?
Na ai.
Mungu halali, Mungu halali. Ex wako.
Wameanza kujitokeza. Ex wako ni nani?
Jamani.
Wamejitokeza.
Sasa hebu ngoja, ngoja, hebu ngoja.
Daktari alisema na daktari alisema.
Sasa mbona unaniaibisha hata hao wako hapa?
Hayafichuliwe.
Sasa hata umesikia nikiulizwa iko wapi?
Title deed ilifikaje huko?
Ex wako.
Sasa na wewe imefikaje huko kwa ex wako?
Sasa si wewe usicheze chini, mi najua venye ndafanya.
Ah, ilifikaje kwa ex wako?
Tutaongea hii maneno, hii mambo tutaongea na wewe, mbona una
Ah.
Gani?
wasiwasi?
Baba gani wewe?
So ni
Shanga.
Tutaongea hii maneno na wewe, mbona unakasirika sasa?
Ex wako ako wapi?
Ako huko penye anaishi.
Unaweza muita?
Eh, naweza muita but si sahi.
Yeye ndiye ako na title deed.
Eh.
Anaweza tuletea.
Eh, anaweza leta mkidai.
Alafu mtatoka kwa hiyo shamba sasa.
Azi, lakini hapo penye nimejenga stoki. Hata mfanye nini?
Umejenga na pesa zangu.
So hiyo nyumba utaifanya aje? Utaifanya aje? Abi.
Unajua hiyo pesa hiyo nyumba ni mimi.
Babe, tulia, relax.
Hiyo ploti ni mimi. Kila kitu ni yangu. Hakuna venye anaongea hapa na kiburi.
Niko naye, relax.
Haya, sawa. Alafu kuna pesa kwa account. Mtatoa ama mtatoa kwanza? Hiyo pesa kwa account. Si umesema huyu ndiye ana manage accounts. Hiyo pesa ilikuwa imebaki kwa account.
Eh, mi bado hata siamini.
Bro, hiyo pesa hata zangu ziko, unaona?
Sasa hata hiyo pesa iko kwa account kweli?
Eh?
Hiyo pesa hata zangu ziko huko. Unacheki?
Zako ziko huko ni ngapi?
Zake za kukaa kwa nyumba. Zake za siku hizi watu wanapata pesa wakikaa kwa nyumba.
Oh, sasa mi mwenye nasema na hustle hapa kule, hiyo ni kukaa kwa nyumba, si ndio? Ama lazima uone nimejenga mawe kwa mjei ndo ujue sasa huu msee ako job, si ndio?
Aya, tuanzie title deed. Tuanzie title deed kwanza. Ama tuanzie title deed, si ndio?
Juu ongelesha tu mtu, nimechoka hata kuongea na yeye.
Ite huyu demu yako. Umesema ni demu yako ama ni ex wako? So uko na demu na uko na main.
Bro, huyo ni ex, huyu ni mama, huyo ni ex.
Huyo ni main. Wa ule ni ex, huyu ni mama.
Yeah, nishasema hivyo.
Oh, sasa leta hiyo ex basi. Leta hiyo ex.
Familia yenu ina mambo. Hii familia iko na mambo mingi sana.
Nakwambia siwezi ita mtu kwa baba, namuitaje baba sasa?
Wewe hata ukatae bro. I'm your dad.
Ni time yako tu. Your turn will get over.
Yeah, just like the other one.
Siwezi kureflect. Siwezi kureflect.
Vitu kamna kuenda. Si hata ule alikuwa babako. Ako wapi?
Na yeye bado ni babangu, hata kaa yuko bado ni babangu.
Ako wapi? Ako wapi? Mimi ndio babako bro.
Na damu yangu na yake huwezi badilisha.
Itabaki umetii.
Hakuna.
Ah, lakini kwa nini title deed ulipeleka huko?
Itabaki umetii.
Kwa nini?
Sasa si mimi niliona hapo ndo iko safe. Hapa kwako huyu kijana wako sasa ona kitu anafanya sahi.
Yaani
Helen.
Angetusaidiaje?
Helen.
Ona kitu kijana wako sahi amefanya.
Helen, unasikia aje?
Unajua ni kijana wako ameleta hizi story zote. Eh?
Sasa leta. Title deed.
Sasa nisingeiweka huko penye ilikuwa, ingekuwaje?
Aya, mpigie. Mpigie.
Hmm?
Mpigie.
Nyoka, ulinifanya vibaya, ndio huyo Mungu.
Mpigie.
Ndio huyo mambo yenye daktari alisema inafanyika.
mimi nimekufanya nini vibaya? Nimekufanya nini vibaya?
Ndio hiyo hata title deed hana, ndio hiyo hana. Iko kwa msichana mwingine.
Si ameweka mali safe, umemsikia akisema?
Na wewe ulijifanya unaendea mapenzi yako biashara.
Mali safe kwa msichana mwingine.
Na wewe ulikuwa unaendea mapenzi yako biz.
Na daktari alisema na
Sasa sikia vile
Yako biz.
imefanyika.
Ona sasa ameleta ex wake.
unabonga.
Sasa hata hiyo shamba ni kama alikuwa na plan kuenda kuuza na hiyo ex wake.
Ulichezwa hapo pia wewe.
Eric nyamaza.
Sasa nauza nini? Wewe utauza vitu
Eric
Ulichezwa
zako.
nyamaza.
mam,
Eric
Vitu zako
ulichezwa,
nyamaza.
utauza.
ulichezwa.
Unaambiwa ukweli.
Naambiwa ukweli gani?
Ni kweli.
Unaambiwa ukweli.
Ulichezwa.
Ukweli gani?
Ulinitenda, ulinitenda na daktari akasema pia Mungu wangu ananipigania.
Ulichezwa.
Nimekutenda nini? Mimi sikukutenda chochote.
Hata labda huyo si ex, labda hata ni wewe ndo side chick, yeye yule mwingine ndo main.
Hakuna.
Mbona alipelekewa title deed?
Sasa unajua nini? Wewe unajua nini?
Mbona alipelekewa
Walete
Unabonga unajua nini?
title deed?
tuone.
Wewe umetuletea wangapi hapa tukaona?
Bro, we
Ha?
Mimi hizi drama zenu, hizi drama zenu sitaki.
Umetuletea wangapi tukaona?
Nataka pesa yangu, title deed yangu.
ita hiyo ex. Ita hiyo ex atuletee title deed. Mpigie.
Simu yangu hata nimesahau.
Bro, usitudanganye hapa, si ndio hii?
Si ndio hiyo simu? Umesahau ndio hiyo simu na hiyo simu.
Simu yangu haiko hapa.
Hata acheki simu yangu.
Ah.
Bro.
Ndio hiyo, ndio hiyo nyoka kubwa kama bibi yake.
Hii
Ndio hii simu.
Ndio hiyo unadanganya simu yako na ndio hiyo.
Huyu ndo ako na pesa eh. Huyu ndo ako na akili. Ona simu ni tululu, hata simu hana. Kazi ni kukaa tu kwa nyumba.
Inawekwa nyumbani kama hizi ndo unatembea nazo watu wasijue kama una pesa.
Hakuna. Kuna pesa, pesa gani?
Halo.